Wa Mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Mattar Zahor Masudi, ambaye pia ni kaimu mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, amesema katika kushinda vita ya udhalilishaji wa wanawake na watoto nchini, viongozi wanaohusika na upambanaji wa vita hivyo ni lazima kuhakikisha wanaepukana na suala la muhali unaopelekea kuzorotesha mapambano hayo. Ameyasema hayo wakati akiwa katika kongamano lililohusu masuala ya udhalilishaji lililoandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete, lililowashirikisha wadau mbalimbali wa kupambana na masuala ya udhalilishaji, ambapo Mheshimiwa Mattar amesema kuwa suala la rushwa muhali ni suala ambalo linarudisha nyuma juhudi za mapambano hayo. Hivyo ameongeza kuwa kila mmoja asimame kwa nafasi yake katika kuhakikisha malengo yanafikiwa.
Ni sehemu ya janga hili. Yapo ambayo tulikuwa tunayajua, yapo mengine tumeyasikia hapa. Ni waahidi tutarudi kuelekea utaratibu mzuri wa kuweza kuyashughulikia ili mkoa wetu usiendelee kushika nafasi ambayo kwa sasa imeshika. Lakini kwa jumla tunatakiwa tupambane katika jambo hili. Mimi niwashukuru, mmesema mambo mengi, sheria inasemaje katika mambo haya na namna ya kufanya. Kila mtu kazungumza kwa hisia, kwa sababu ni matendo ambayo yanachukiza, ni matendo ambayo yanaumiza. Ni lazima tuwe na mashirikiano ya pamoja. Mashirikiano haya yako katika sura ya wananchi kwa serikali na vyombo vyake, lakini mashirikiano haya pia yapo baina ya taasisi na taasisi.
Kwa upande wa mkuu wa wilaya ya Wete Dr. Hamad Omar Bakar na mkuu wa wilaya ya Micheweni Bi Mgeni Khatib Yahya wamesema jamii inatakiwa kusaidiana na viongozi wa serikali kuhakikisha wanatoa taarifa za matendo hayo kwa wakati na kuahidi kupambana nayo bila kuchoka.
Naomba sana wenzangu, tujitahidini kwa pamoja, tushikamaneni kuhakikisha udhalilishaji tunauondoa. Wananchi walio wengi hawana hii elimu. Unafanyika udhalilishaji ule, mwisho wa siku wanakaa na kufanya suluhu.
Matukio haya ya udhalilishaji wa kubaka, kulawiti ni kitu cha kawaida sasa. Hakuna dini yoyote ambayo inaruhusu masuala haya, lakini inaonekana kwamba tatizo likoje ama linasababishwa na nini? Kulingana na maoni ya wao wenyewe jamii mmoja, kwa sababu unapotatua tatizo, unapotaka kutatua tatizo lazima ujue hilo tatizo chanzo chake ni nini.
Nao viongozi wa dini wametoa ushauri kwa kuwataka waumini wao kurudi kwa Mwenyezi Mungu ili kuachana na matendo mabaya yasiyokubalika kimaadili.
Ndugu zangu, najihusia mimi na nakuhusieni na nawahusia Wazanzibari kwamba dhambi ya liwat ni dhambi mbaya sana na ni dhambi ambayo haina msamaha. Tujiepushe sana, tusidhalilishe, tusibake, tusifanye liwat, lakini tusifanye zinaa, kwa sababu hizi zote hizi zinatuondolea sifa na zinatudogosha. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie dhambi hii aiondoe, na haiwezi kuondoka kama hatujakaa kitu kimoja.
Sisi, mimi na wewe, ambao ni waumini wa dini, kila mmoja kwa imani yake, mambo haya yote yanatuhusu, ya kwamba tukemee kwa nafasi zetu, kwa nafasi yangu kama mchungaji, kwa nafasi yako kama muumini, kwa nafasi yako kama shehe, kwa nafasi yako kiongozi wa serikali, na hata nafasi za ulinzi na usalama, wote kwa pamoja, bila kuona haya, na mambo haya itafika mahali yatabaki historia.
Baraza la Mji Wete Online TV.